Akizungumza katika ziara ya siku moja mkoani Njombe, Waziri William Lukuvi amewataka viongozi wa mikoa hiyo yenye migogoro ya kimipaka kukutana na kutatua migogoro hiyo kwa kupima upya maeneo ya mipaka.
Usitokee tena wilaya au mahali popote kuonekana bado kuna migogoro ya mipaka ya vijiji na vijiji. Na kama makubaliano ya awali ndio yaliyosababisha utenganishaji wa hizo vijiji yanaleta mgogoro, nendeni mkawaulize wananchi. Wananchi wale wanaogombana kwenye mipaka waulizeni wanakubaliana nini? Kile watakachokubaliana kama kinatofautiana na GN zilizoandikwa tutabadilisha hizo GN.
Pamoja na hayo, akazungumzia mgogoro wa kimipaka uliopo baina ya mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya, ambapo amewataka wataalamu wa ardhi wa mkoa wa Mbeya na Njombe kukutana na kupima upya eneo linalogombaniwa ili kuruhusu shughuli za kiuchumi kuendelea katika maeneo hayo.
Mipaka ilipangwa ofisini, haikushirikisha wananchi. Ndio maana mipaka hii mpaka leo watu hawakubaliana. Sasa rudini kule chini kwa wananchi, vijiji vinavyogombana wenyewe wanajua kabisa mipaka yetu ni mto huu. Choreni huo mto tuutangaze kwenye GN, tuandike upya.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amesema maagizo hayo yamepokelewa kwa mikono miwili na kuahidi kuyafanyia kazi ndani ya muda uliopangwa.
Kwa sababu wako kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo inahitaji ushirikiano kati ya mikoa miwili, wizara yako na TAMISEMI. Lakini hili la migogoro ya vijiji hilo letu tutalimaliza, nikuhakikishie ndani ya muda ambao umeshauri tutafanyia kazi, Mheshimiwa Waziri.
Kutoka hapo Waziri Lukuvi akatembelea na kuangalia mgogoro wa ardhi uliopo katika kanisa la KKKT eneo la Lunyanyo mtaa wa Magoda, ambako waumini wamelalamikia viongozi wa kanisa hilo kuuza ardhi ambayo ni mali ya kanisa hilo bila kuwashirikisha waumini.
Kuna eka 2.5 zikaonekana zimeandikwa bonde, lakini sio bonde. Tulimwambia askofu na tulienda halmashauri tukawaambia, wakasema ni kweli hili tatizo tumeliona. Tukasema sasa kama mmeliona hilo bonde ni la nani? Mbona mnaliibia kanisa?
Kama kuna taratibu hizo zifanyike, lakini watu wote washirikishwe.
Nataka nikuulize tu swala la kisheria. Nyinyi kama diocese hawa si ndio mnawasajili nyinyi makanisa?
Makanisa yanasajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani.
Na wakitaka kuuza mali zao wanatumia kanuni gani na sheria gani?
Wadhamini wanaomba kama wanataka kudispose nani.
Wanaomba wapi?
Wanaomba kwetu, yaani wanatujulisha kwamba wanataka kuuza mali fulani labda kwa madhumuni gani. Yeah.
Alafu baada ya hapo nyinyi mkitoa kibali wanaendelea kwa utaratibu wao.
Ndio.
Mmesikia mwenyewe anasema kwamba lazima muombe kwake alafu aidhinishe kwa maandishi.